Mtazamaji, hiki ni kipindi kinachoangazia miradi ya kimkakati ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa niaba ya Taasisi ya Afisi ya Rais, Ufuatiliaji na Usimamizi wa Utendaji Serikalini PDB, kwa udhamini wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA, pamoja na Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ. Mimi ni Ramadhani Singano.
Ni nafuu na ni salama. Ni rahisi na isiyo na utapeli. Ni PBZ Wakala. Ni kidole chako tu. Sasa PBZ Bank inakuwezesha kutoa pesa kupitia PBZ Wakala kwa urahisi. Ni kidole chako ndicho kinachokuwezesha kupata huduma hii pasi na ulazima wa ATM card. PBZ Wakala wameenea kila kona. Tembelea tawi lililo karibu nawe ukiwa na kitambulisho kati ya kitambulisho cha NIDA, Mzanzibari mkazi, leseni ya udereva au pasipoti ya kusafiria kwa ajili ya usajili wa alama za vidole. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Je, wajua Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati ZURA ina utaratibu wa kupokea na kuyashughulikia malalamiko kwa upana na umahiri wa hali ya juu. Je, nani anaweza kuwasilisha lalamiko? Kwanza, mtu mwenye lalamiko. Pili, mtu aliyechaguliwa kufungua malalamiko kwa niaba ya watu wengine. Na tatu, sheha wa shehia husika ikiwa ni lalamiko la mtu zaidi ya mmoja ndani ya shehia hiyo. Utawasilishaje malalamiko? Moja, kuwasilisha katika ofisi za ZURA. Mbili, kujaza fomu ya malalamiko kupitia tovuti ya ZURA. Na tatu, kupiga simu ZURA bure huduma kwa wateja kwa namba 0800711117. Kwa huduma ya maji na umeme, mlalamikaji anaweza kuwasilisha malalamiko hayo ZURA ikiwa kuna changamoto ya kutopatia ufumbuzi kwa mtoa huduma. Kwa huduma ya mafuta na gesi, mlalamikaji wasilisha lalamiko lake kwa mtoa huduma mafuta na gesi na kutoa taarifa ZURA ndani ya saa 48 baada ya kuwasilisha lalamiko lake. Vile vile, mlalamikaji anatakiwa awe na risiti kama kielelezo cha lalamiko lake. ZURA, udhibiti wa huduma kwa thamani. Serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, imefanya jitihada kubwa katika kuboresha sekta ya uvuvi visiwani humo. Kwa kushirikiana na kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM, serikali imeanzisha mradi wa kutengeneza boti maalum kwa ajili ya wavuvi. Boti hizi zimekusudiwa kutoa msaada mkubwa kwa wavuvi katika harakati zao za kila siku na kusaidia kuimarisha uchumi wa bluu visiwani Zanzibar. Boti hizi zilizo bora na za kisasa zimetengenezwa kwa viwango vya juu ili kuhakikisha usalama wa wavuvi hata wanapokutana na changamoto yoyote baharini. Hii ni hatua muhimu katika kuhakikisha uvuvi unakuwa endelevu na salama kwa wavuvi wa Zanzibar. Kuna boti maalum kwa ajili ya uvuvi wa mwani na pia kuna boti nyingine za uvuvi wa samaki kama vile dagaa, jodari na aina nyingine za samaki. Hii inathibitisha kuwa mradi huu unalenga kutatua changamoto mbalimbali zinazowakumba wavuvi katika shughuli zao za kila siku. Aidha, boti hizi sio tu kwa ajili ya uvuvi. Watalii pia hutumia boti hizi katika shughuli za utalii, hasa kwa kusafirishwa kutoka sehemu moja hadi nyingine baharini. Hii ni faida kubwa kwa sekta ya utalii, kwani inasaidia kuongeza mapato ya serikali na kuboresha uchumi wa visiwa vya Zanzibar. Kwa upande mwingine, mafundi wa boti wanatoa mchakato wa kutengeneza boti hizi kuanzia hatua ya kwanza hadi boti inapokamilika.
Tunaendelea sasa hivi hapa ni upakaji wa gel coat. Kabla kupaka gel coat kwanza, tunaangalia gel coat iko vipi kwanza, ni nzima. Sasa niangalie kwanza. Hii iko vizuri sana. Sasa hapa kama kupaka lazima tutumie mchanganyiko wa dawa mbili. Ni gel coat na hardener. Hii ni hardener, bila hii haikauki. Dawa yetu hapa ina umuhimu kama mitatu. Kwanza, unapotaka boti, yani inafanya boti kwanza isifanye rasti au mwani, na pili Inafanya umbile la kigae ambayo boti inakuwa ni madhubuti zaidi. Bila hii boti inakuwa sio madhubuti. Hatua ya tatu, baada ya kupaka gel coat yote kwa pamoja hapa, tutamaliza kupaka gel coat. Kuna kazi ambayo tunasubiri ikauke. Inapokauka hapo ndipo tunaanza kuamba vitambaa vyetu kwa ajili ya kutengeneza boti yetu. Na zili zaidi yani kwa sasa hivi kwa boti za KMKM zinaongoza kwa ubora zaidi. Wananchi wenyewe sasa wanakuambia sasa boti ya KMKM imara, waburura haichuniki. Na usikose imekatika, hamna. Na washuma blue wenyewe mara hiyo jicho lao limoja huko wameenda huko kwa utulivu zaidi. Kama sasa hivi wamepata tenda ya boti za mwani hizo hapo. Na ziko kwenye hali ya nzuri nzuri zaidi, ni bora zaidi na imara zaidi. Imara hii inaweza chukua hata miaka 100. Wewe ukichoka kuvua, eka bandani, eka ifudikize. Atarisi mpaka mjukuu wako na kilembo chako atarisi hapo. Babu boti iko nzima na mpya kabisa. Hizi ni taruma ambazo inafanya modi hiyo nini iwe imara zaidi, isinepe. Lazima modi yako iwe imara zaidi, isiwe inahangika, kwa sababu ikiwa inatembea hivi upate boti imara. Hizi sio za hapa hapa, jinsi mwananchi anavyokuja mwenyewe akisema bwana mimi nita design gani ya boti yake, kama hatuna hapa ndio tengeneza modi yetu bwana, tengeneza modi hapa, ndio tengeneza modi hapa, tunachukua dawa zetu, vitambaa vyetu na kuchanya yenyewe na hesabu zetu kama ziko sawa, tutatengeneza modi hapa hapa. Jinsi umbile mtu anataka yeye ndivyo atatengeneza sio.
Nipo katika matayarisho ya kutengeneza boti. Hichi hapa mbele yenu mnachokiona ni kitambaa cha chopochendi meti na hichi hapa ni woven mat. Hivi vitambaa ni matumizi yake katika uambaji wa boti, sasa au ni boti halisi nzima. Nipo katika matayarisho ya kutengeneza boti, na boti yetu ile sasa ikamilike na sasa ni boti, lazima ipatikane vitu hivi hapa viwili. Kuna kitambaa hichi cha woven mat na hichi na chopochendi mat. Bila ya hivi hapa boti yetu haiwezekani kana ikakamilika kwa ni boti. Kuna baadhi ya vitu vingine zaidi tu, lakini sasa bado mtaviona, lakini kwa kuanzia mwanzo tu, maana huu ni mwanzo wa kukata hivi vitambaa. Tunakata vitambaa ni ambayo ni chopochendi mat na woven mat. Matumizi yake makubwa hasa ni kuipa uimara boti. Au bila kuwa na hichi hapa imara boti haiwezekani ikakamilika kuwa ni boti. Lazima ipatikane hichi kitambaa ndio inaonekana hii ni boti halisi. Kuna vingine vingi tu, lakini hichi ni kitu cha mwanzo. Ili boti yetu ikamilike ipatikane kitambaa aina hii hapa. Ni sasa iko vya kuna hii inaitwa kwa wengine wanaita 6, hii wengine wanaita 4. Unaona? Material haya hapa, vitambaa hivi hapa ambavyo vinachukua kuanzia miaka 20 mpaka 25. Kutegemea kwa sababu ni siri ya vitu ni hivi. Sasa utegemea mwenyewe na lemu, lakini raha ya kutengenezaji hizi boti, utengeneza ni layer kubwa zaidi, bado kinadumu zaidi kuanzia layer 5 6 kwenda na mbele. Unaona? Na siri ya na adui wa fiber boat ni nanga za makombe au miamba. Lakini kama utapata fuko hizo kawaida basi unaweza kutumia hata miaka 30 hujatengeneza pahali popote. Haya material kwa kweli hazalishwi hapa Tanzania wala Zanzibar. Haya yanatoka Japan. Sisi tunakwenda katika maduka tunanunua au tunaagiza msema agent wanatuletea, tunafanyia shughuli zetu sisi za fiber boat hapa KMKM. Boti zinazotengenezwa KMKM fiber boat. Boti za aina 4 mpaka 5. Tunatengeneza mita 3 ambazo ni za mwani, tunatengeneza ambazo mita 5 ambazo za kuvulia mishipi, madema na tasi. Kuna boti ambazo tunatengeneza nyingine za kuvulia jodari, sehewa na changu na wengineo. Na vile vile kuna boti ya mita 7 kifaa kikubwa tunatengeneza hizo ni kuvulia madagaa na uvuvi mwingine. Lakini matumizi ya boti zote matumizi yake ni mamoja: kusafirisha na kuchukua. Hutegemea na mwenyewe ile fani ambayo mwenyewe unataka wewe mwenyewe. Taaluma hii tumesomeshwa na mzalendo mmoja Mzanzibari, mzalendo marehemu, Mungu sasa Mungu amrehemu, Mwalimu Samiri, kwa moyo wake yeye mwenyewe, kwa nafsi yake mwenyewe na mapenzi ya Uzanzibari na sisi, mapenzi ya nchi yake, kaamua kutusomesha. Tumesoma hapa hapa Kibweni KMKM. Alhamdulillah, tunashukuru tupo wengi mafundi na tumepata taaluma ambayo inasaidia jamii na uchumi wa buluu vile sasa na serikali kwa jumla. Ninawashauri sana ambao watumiaji wa boti KMKM boti, fiber boti tunatengeneza, tunapakana kwa wepesi na kupa nguvu kauli ya rais wetu wa Zanzibar, uchumi wa buluu. Umeona? Ndio lengo na madhumuni sisi kutengeneza hizi hapa na kujifunza kutengeneza na kuwa karibu sana na raia.
Hapa tunapaka mera glazer ambayo inaisaidia hii moldi yetu kwa ajili ya kupata wepesi boti yetu kuja kubanduka. Pindipo tutakapokuwa hatupotia hii mira, tulipokuwa hatujatia mira glazer na kukisafisha chungu chetu, boti hii inaweza kaja kuganda na uwezekano mkubwa kwamba isije kupatikana boti na vitu vyote vile kuja kukosekana. Kwa hiyo ili boti yetu iweze kuja kubanduka, lazima tufanye utaratibu huu wa kupaka mira glazer ili boti ije kubanduka kwa wepesi na urahisi. Hii ni moldi, na moldi ndiyo inayotumika kwa ajili ya kuambia ile boti yenyewe, au kwa njia nyingine tunasema kumimina boti. Kwa hiyo boti inamiminwa humu yote katika utaratibu wa utengenezaji wake. Baadaye ndio inakuja kutolewa ambapo itakuwa tayari imeshakamilika na tayari imeshakauka. Jelly coat tunaita ni rizini, lakini aina rizini hiyo ipo kama mfano wa rangi ambayo ndiyo inotengeneza gamba la boti lenyewe. Na kuna rangi tofauti hizi jelly coat kama blue, nyekundu, kijani, ambayo ndio kama tunavyoona muonekano wa boti zetu rangi tofauti tofauti. Kwa hiyo ndiyo ndo jelly coat ambayo tunayoitumia. Hapa sasa hivi tumeshapaka waksi na utaratibu unaoendelea ni kukifuta na baadaye kuweka lile gamba letu la jelly coat kwa ajili ya kuendelea na kazi yetu ya utengenezaji wa kihori hichi cha mwani. Tumetoa boti aina nyingi, lakini hapa sasa hivi tunazo hizi vihori ambavyo vipo hapa vinaonekana, lakini vile vile tumeshatoa boti kama za kitalii ambazo washakuja wateja wengi na wameshatoka wateja wengine mpaka kutoka Dar es Salaam kwa ajili ya kuhitaji boti zetu kwa ajili ya uvuvi pia. Na boti zetu ziko imara na wananchi wamezikubali kiukweli. Sera ya uchumi wa bluu ina mafanikio makubwa kwa sababu kwanza tumepata Zanzibar imekuwa na viwanda vingi kwanza hivi vya fiber boti, lakini vile vile tumepata maendeleo makubwa. Sasa hivi tunaondokana na boti hizi za mbao, lakini sasa hivi tunaelekea kwenye boti hizi za fiber katika masuala yote, uvuvi, utalii na mambo mengine ambayo yanahusiana na masuala ya uchumi wa bluu. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wananchi tuondokane na boti ambazo za kizamani, sasa hivi tuingie katika hizi boti za kisasa hizi za fiber, kwa sababu zipo katika hali tofauti tofauti na ukubwa tofauti tofauti. Kwa hiyo upo uwezekano kutengeneza boti kubwa zaidi na zaidi. Kwa hiyo tunawapa wito wananchi waje kwa ajili ya kuja kuagizishia katika kiwanda chetu cha KMKM kuja kutengenezewa boti zilizokuwa imara na za uhakika kwa ajili ya matumizi yao. Hapa ni kiwanda cha KMKM, lakini ni sehemu ya biashara. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote, wafanya biashara ambao wote wanaohitaji hizi bidhaa zetu kuanzia vihori na boti aina tofauti tofauti tunatengeneza hapa. Kwa hiyo tunawashauri waje, wasiogope kuja kuangalia na vile vile kuja kununua na vile vile kuja kuagizishia au kuja kuweka oda. Tupo, tunawakaribisha.
Kwenye uimara wa chombo inategemea kwanza resin iwe nyingi na ukaukaji wake hardna inategemea makisio ya hardna. Nataka mimi chombo changu ndani ya masaa 5 labda nikivue. Kwa hiyo utajua hardna nipime kipimo gani. Labda hii boti yangu mimi nataka ilale, nataka nje kuitoa kesho, utajua vipi hardna yangu mentie. Nje kuitoa siku 2. Kwa hiyo vile vile kuna kipimo chake cha hardna. Na vile vile hali ya hewa pia inachangia. Hali ya hewa ikiwa ya mawingu, basi hardna ni lazima iwe kali zaidi. Hardna kwa Kiswahili kwa kweli halina jina jingine, ila unaweza ukasema ni kitu ambacho kinachosababisha hichi unachokitengeneza kikauke kwa haraka. Hatua ya mwisho ituwepo hapa ni kuvua boti yetu ambayo tuliyotengeneza. Ili ivuke kwa haraka zaidi ni lazima utie maji. Unapotia maji tayari boti wenyewe inabanduka. Kwa hiyo ni kitendo cha kubanduka kwa maji, sisi hatua tunayoifanya ni kuinyanyua juu na kuitoa tu hapa kwenye chungu chetu. Hapo tayari boti yetu tumeshaitoa kwenye moldi yetu. Hatua inayofuata hapo ni kuna manyuzi yanakuwa yanabakia humu, tunakata finishing hiyo. Baada ya kukata manyuzi tunapiga buffing ndani kwa grinder, alafu tunamalizia rangi kama hivi unavyoiona. Then hiyo hatua inayofuata huku tunamwaga maji yetu ambayo ilikuwa kwenye chungu humu, tunakifuta kinakuwa kikavu.
Kwa shughuli nyingine ambazo kama labda tunataka tuambe chombo chengine, tunakausha maji yetu, halafu tunaendelea na hatua nyingine kama tulioanza kule. Haya, hapa tayari boti yetu tumeshaivua. Ina maana hatua inayofuata hapa ni finishing. Finishing ambayo nje kuna kuweko vitambaa tambaa ambavyo vinakuwa vinazidi, kwa hiyo ni lazima vikatwe. Kwa hiyo unakata, alafu unapiga na buffing ndani vile vile, ndani mumoto unapiga buffing, chombo ambacho kinakuwa kiko smooth kabisa. Kwa hiyo baada ya hapo tunaendelea na rangi. Baada ya kumaliza finishing boti yetu ya rangi ndani, kuna kitu hichi kinaitwa shekel. Hii shekel inatumika mbele kwa kuitia mbele kwenye boti kwa ajili ya kufungia kamba ya nanga, na nyingine inakuweko nyuma. Lakini kwa boti yetu ya mwani inakuweko mbele tu, nyuma hatutii. Sasa hii unatoboa hapa. Ukisha kutoboa unaivika hii shekel. Alafu kuna hizi washes, moja inakuweko ndani na moja inakuweko nje, ili kuzuia maji kupita kwenye hizi tundu ambazo tumetoboa hapa. Kwa hiyo hapa tunafunga shekeli yetu. Hii shekeli matumizi yake ni kufungia kamba ya nanga. Nadhani kamba ya nanga kila mtu anaijua. Unaifunga hapa, unahakikisha imekaza vizuri. Kwa hapa kwa boti yetu hii ya mwani, hapa itakuwa imeshakamilika kila kitu. Nimekaa kwenye boti ya mita 5. Boti ya mita 5 inakuwa ina taruma tatu. Hii taruma ya kwanza, taruma ya pili na hii ni taruma ya tatu. Kwa kweli boti ya mita 5 unaweza kutumia kwenye matumizi ya uvuvi midogo midogo, mfano madema, mshipi. Lakini ukitaka labda kutumia nyavu, unaweza kutumia nyavu lakini zisiwe kubwa. Kuna boti za mita 7 unaweza kutumia nyavu za dagaa. Kuna boti za mita 8. Ila hapa nilipokaa hii ni boti ya mita 3. Boti hii material yake, utengenezaji wake ni sawa sawa kama ule tulioeleza mwanzo kule, ila hapa unatofautiana, hizi zinakuwa na taruma, zile za mwani hazina taruma, na hizi zinakuwa na fenders, ni huu mpira mweusi unaoona. Alafu hapa kunakuwa na kibati cha mashine ambacho bado hatujaweka, kuna shekel na mbele kuna shekel pia tunaweka. Wateja wengi wanapokuja ni lazima wanaangalia hii deki hapa nyuma hapa. Hapa unaweza hata ukaangusha tofali basi boti isivunjike. Hata kuyumba yake pia iko vizuri, haiyumbi yumbi. Alafu inapotokezea hitilafu baharini imezama, basi hii haiendi dipo, haiendi chini, inaelea juu, hali ya kuwa imejaa maji tele ndani. Kwa hiyo inakuwa inaelea tu juu. Kwa hiyo hata watu wa msaada kuja kukusaidia inakuwa ni rahisi kukuona na kukusaidia chombo chako kufika mazingira salama ya nchi kavu. Tofauti na vyombo vingine ambavyo moja kwa moja ikizama inaenda zake chini, inakuwa ni vigumu kutoa msaada.
Wakuu wa KMKM wamesema kuwa kupitia uanzishwaji wa kiwanda hiki cha kutengeneza boti kumeleta mabadiliko chanya katika sekta ya uvuvi. Kiwanda hiki si tu kimeleta ajira, bali pia kimeongeza ufanisi katika uzalishaji wa boti za kisasa ambazo zimefungua njia mpya za maendeleo katika uchumi wa bluu visiwani Zanzibar.
Kiwanda chetu kimeanzishwa miaka 3 iliyopita, na lengo kuu hasa la kuanzishwa kwa kiwanda hichi ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi katika azma yake kubwa ya suala zima la kuhusiana na uchumi wa buluu. Faida kubwa sana kwa kweli tuliyoipata katika kiwanda hichi hapa Ni kuwasaidia wajasiriamali wa aina tofauti, hasa watumiaji wa vyombo vya baharini. Kwa kweli tayari sisi hapa tulipo tushatengeneza boti nyingi sana za aina tofauti ambazo zinatumika ndani ya Zanzibar na hata nje ya Zanzibar. Ni manufaa makubwa sana ambayo wamepata wavuvi wetu, wakulima wetu wa mwani na wengineo watumiaji wa vyombo vya baharini kupitia kiwanda chetu cha Kemkemu hapa. Tumekuwa tukiletewa pongezi nyingi sana kuhusiana na ubora na uimara wa boti zetu. Viwanda vingi sana kwa kweli vinakuwa vinatengeneza boti, lakini boti wanazozitengeneza ziko tofauti sana na boti ambazo zinatengenezwa katika kiwanda chetu cha Kemkemu. Isitoshe, watumiaji hao tayari wamekuwa wakihamasishana, wakipeana hamasa siku baada ya siku, muda baada ya muda, kwamba boti ambazo tumezinunua kutoka Kemkemu hatujawahi kupata kesi yoyote, na sisi hapa tunawapa guarantee, tunakuwa ya muda fulani. Pindi kinapotokeza chombo chako labda kimeharibika katika muda huo hapo, basi muweze kutuletea na kuweza kukifanyia masawazisho. Lakini mpaka kufikia hii leo, tokea tumeanza kutengeneza boti, kesi hizo hapo bado hazijatokezea, isipokuwa tu tunapokea boti kuja kuzifanyia masawazisho ambazo zimezaliwa kutoka katika viwanda vingine. Bei za boti zetu kwa kweli sisi kama Kemkemu tunakuwa tunajali sana hali za wanyonge. Ushauri wangu kwa serikali, tuweze kuleta wawekezaji ambao wanakuwa wanaleta materials za kutengeneza boti za fiber kwa wingi, kwa sababu changamoto kubwa sana ambayo inakuwa inapatikana nchini petu katika viwanda vya fiber ni upatikanaji wa material.
Kiwanda hiki si tu kimeleta ajira, bali pia kimeongeza ufanisi katika uzalishaji wa boti za kisasa ambazo zimefungua njia mpya za maendeleo katika uchumi wa bluu visiwani Zanzibar. Kwa kuzingatia juhudi hizi za serikali ya awamu ya 8, ni wazi kuwa Zanzibar inajiandaa kuwa kisiwa chenye sekta ya uvuvi inayochangia kwa kiasi kikubwa katika ukuaji wa uchumi wake. Kwa kutumia boti hizi maalum na mbinu za kisasa, wavuvi wa Zanzibar watakuwa na uwezo mkubwa zaidi katika kutekeleza shughuli zao za uvuvi, na hii itakuwa ni faida kubwa kwao na kwa nchi kwa ujumla. Dkt. Mwinyi na miradi ya kimkakati visiwani Zanzibar. Je, wajua mamlaka ya udhibiti wa huduma za maji na nishati ZURA ina utaratibu wa kupokea na kuyashughulikia malalamiko kwa upana na umahiri wa hali ya juu. Je, nani anaweza kuwasilisha lalamiko? Kwanza, mtu mwenye lalamiko. Pili, mtu aliyechaguliwa kufungua malalamiko kwa niaba ya watu wengine. Na tatu, sheha wa shehia husika ikiwa ni lalamiko la mtu zaidi ya mmoja ndani ya shehia hiyo. Utawasilishaji malalamiko: 1. Kuwasilisha katika ofisi za ZURA. 2. Kujaza fomu ya malalamiko kupitia tovuti ya ZURA. Na 3, kupiga simu ZURA bure huduma kwa wateja kwa namba 0800711117. Kwa huduma ya maji na umeme, mlalamikaji anaweza kuwasilisha malalamiko hayo ZURA ikiwa kuna changamoto ya kutopatia ufumbuzi kwa mtoa huduma. Kwa huduma ya mafuta na gesi, mlalamikaji wasilisha lalamiko lake kwa mtoa huduma mafuta na gesi na kutoa taarifa ZURA ndani ya saa 48 baada ya kuwasilisha lalamiko lake. Vile vile, mlalamikaji anatakiwa awe na risiti kama kielelezo cha lalamiko lake. ZURA, udhibiti wa huduma kwa thamani.
Ni nafuu na ni salama. Ni rahisi na isiyo na utapeli. Ni PBZ Wakala. Ni kidole chako tu. Sasa PBZ Bank inakuwezesha kutoa pesa kupitia PBZ Wakala kwa urahisi. Ni kidole chako ndicho kinachokuwezesha kupata huduma hii pasi na ulazima wa ATM card. PBZ Wakala wameenea kila kona. Tembelea tawi lililo karibu nawe ukiwa na kitambulisho kati ya kitambulisho cha NIDA, Mzanzibari mkazi, leseni ya udereva au pasipoti ya kusafiria kwa ajili ya usajili wa alama za vidole. PBZ Bank, bank ya watu, chaguo la watu.
Hiki ni kipindi kinachoangazia miradi ya kimkakati ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa niaba ya Taasisi ya Afisi ya Rais Ufuatiliaji na Usimamizi wa Utendaji Serikalini PDB, kwa udhamini wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA, pamoja na Benki ya Watu.